Kwa ujumla, wanaopiga kura ni takriban milioni 22, ongezeko likiwa ni asilimia 12.8 ikilinganishwa na idadi ya mwaka 2017. Wawaniaji wa urais wamekuwa wakiwalenga zaidi vijana, lakini imebainika idadi yao ni milioni 8 na laki 8.
William Ruto amelenga vijana, Wajackoyah amelenga vijana. Kwa hivyo hawa watakuwa wanagawana kura za hao vijana, kwa kura za hizo vijana watagawana. Lakini kwetu baada ya Azimio, sisi tulisema sisi ni Azimio la Umoja, Azimio la Umoja la taifa nzima.
Maeneo yenye kura nyingi yanatarajiwa kuibua mshindi, ndiposa wagombea urais wamekuwa wakizuru mara kwa mara maeneo hayo. Eneo la Mlima Kenya linaongoza na idadi ya wapiga kura ambao ni milioni 5.8. Bonde la Ufa lina zaidi ya wapiga kura milioni 4 na elfu 65. Nairobi kumesajiliwa wapiga kura zaidi ya milioni 2.5. Eneo la Magharibi linajivunia zaidi ya wapiga kura milioni 2 na laki 2. Huko Pwani waliojisajili ni zaidi ya milioni 900,000. Ukambani kuna wapiga kura zaidi ya milioni 1 na laki 7. Huko Nyanza kuna zaidi ya wapiga kura milioni 3 na laki 1, na kaskazini mwa nchi wapiga kura ni zaidi ya 877,000.
There will be an apathy and it will have a negative connotation to this particular presidential candidate if this voting bloc in the name of Mount Kenya does not activate during the voting day. Remember, these running mates have been tasked with activating Mount Kenya vote to their respective presidential candidate.
Idadi imeibua mitazamo tofauti kutoka kwa baadhi ya wadau.
The women vote is a reliable vote. It's a sure vote. It has always been relied upon, and when we cast our vote, these leaderships normally leave the women behind.
Ile inaitwa 50 plus 1 ni kina mama. Jukumu ni lenu, nafasi ni yenu, na tunajua kwamba kina mama mtasimama na Azimio.
Iwapo idadi ya waliojitokeza kupiga kura katika chaguzi zilizopita ni ya kuzingatiwa, inatarajiwa kuwa watakaojitokeza kupiga kura mwaka huu watakuwa ni asilimia 70 na zaidi.